Katika mpaka wetu.
Bado tukisalia kule Kwale, ikiwa moja ama njia moja ya mikakati ya kupunguza kiwango cha umaskini miongoni mwa wakazi wa kaunti ya Kwale, shirika moja la kibinafsi limezindua maduka maalum kwenye kituo cha biashara cha Kinango ili kuwawezesha walezi wa watoto wanaotoka familia maskini kuuza bidhaa zao. Walezi hao kutoka makundi mbalimbali ambayo yako chini ya makanisa 16 ya kaunti ya Kwale ni miongoni mwa yaliyopewa mafunzo ya utengenezaji wa bidhaa mbalimbali na shirika hilo tangu mwaka 2019. Meneja wa ushirikiano wa shirika hilo James Mulandi Chalo amesema kwamba hatua hiyo itasaidia makundi hayo kupata soko la kuuza bidhaa zao kwa urahisi.
In the quest of helping the children to come out of poverty, the children also belong to a certain context, and the context of the child is the family. So that's why for us, one of the very strategic pillars is actually supporting the caregiver groups where those children belong. And this is strategic because we believe that when you go to the extent of empowering the caregiver, the father or the mother that belong to those children, then you are helping the entire community.
2021 tulianza katika hatua ndogo ndogo za kufundisha wazazi ujuzi, lakini kufikia leo tunafurahia kwa sababu juhudi zetu zimezaa matunda. Wazazi ndo hao wameweza kutengeneza uniforms, wameweza kutengeneza masanduku kama vile mmeona, wanaweza kutengeneza viatu na vitu vingi vingi ambavyo tumeviona.
Na tuna imani mahali kwenye tumeanzia ni mbali na mahali kwenye tumefika. Tuna imani ya kwamba tutaendelea, na tunaomba jamani mtusapoti. Maono yetu ni serikali tusaidie, itusupport na chochote, kwa sababu bado tunaona tuko chini.